SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Naam, huu hapa ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kutokea makao makuu ya nchi ikiripoti na SAVP TV. Leo tuko katika hospitali ya Benjamin Mkapa ambako wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu wamejitokeza kufika hapa. Ni zoezi la uchangiaji wa damu na kuhakikisha kwamba wanatoa damu ili kuokoa maisha. Sasa shughuli inaendelea hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa na zoezi hili linaendelea hapa ndani ambapo tunaenda kushuhudia vijana ambavyo wamejitokeza kwa wingi sana katika zoezi hili zima la utoaji wa damu. Ripoti kamili kutokea SAVP TV. Mimi ni Dayo Biswalo, nyuma kamera ni Daud Med. Na mtazamaji wa SAVP TV, hapa ni katika hospitali ya Benjamin Mkapa katika jiji la Dodoma. Leo wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu wamejitokeza kwa wingi katika zoezi la utoaji wa damu. Sasa hapa niko na mwenyekiti wa Seneti vyuo na vyuo vikuu Bwana Salum Ismail Salum, na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza katika zoezi hili la utoaji wa damu. Mheshimiwa, habari ya asubuhi.
Habari za jioni, habari za mchana njema.
Unajisikiaje pengine kwa wito huu ambao umejitokeza hapa wa kuita wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu kuja kutoa damu, na zoezi kwa kweli tunaona mwitikio umekuwa mkubwa sana, pengine nguvu gani mmeitumia?
Kimsingi kama jinsi ambavyo unavyoona, swala la kutoa damu tunapaswa kuendelea kufanya hivi, kwa maana ya kwamba zoezi la kutoa damu tunakwenda kusaidia wagonjwa. Kuna watu wanapitia changamoto mbalimbali za upungufu wa damu, muda mwingine hawana ndugu. Unapofikia hatua masuala mbalimbali ya ajali, kuna watu wanapoteza uhai kwa sababu ya ajali. Kuna kina mama wanapoteza uhai kwa sababu ya upungufu wa damu wakati wa kujifungua. Kwa hiyo sisi kama Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu upande wa mkoa wa Dodoma kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaendelea kumsapoti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wito wangu kwa vijana, swala la kwenda kuchangia damu ni swala ambalo linahitaji uzalendo. Leo hii wewe unaweza pia ukapitia changamoto hiyo ya ukosefu wa damu. Kwa hiyo kupitia kuchangia damu kuna kurahisishia wewe kama mwanachama ambaye ni mwanachama unayejitolea damu, unaweza kukutana na changamoto hiyo ya ajali au upungufu wa damu, basi na kurahisishia wewe kuweza kupata huduma hiyo kwa haraka.
Ikiwa ni siku ya wapendanao, wengi tunaielewa katika namna fulani ya kwamba wapenzi leo wanaenda kuisherehekea, lakini nikaiona nije na maana tofauti. Siku ya wapendanao, yeyote anaweza akapendwa na kujihisi kwamba yupo na amani. Hivyo nikaamua kucoordinate tukio hili kwamba vijana wa Kitanzania ambao tupo Dodoma na UDOM tukutane mahali hapa Benjamin Mkapa Hospital ili tuende tukachangie damu, lakini pia tukawaone wagonjwa wa hospitali ya Benjamin Mkapa kama faraja na upendo kwao katika siku hii muhimu ya Valentine.
Siku ya leo tumekuja kujumuika hapa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu kuwatolea damu, kuchangia damu. Leo ni siku ya wapendanao, kwa hiyo kuna wengine hawajapata upendo kama huo. Kwa hiyo leo tumekuja kuwaonyesha upendo. Umeona, tunachangia damu, tukitoka hapa tutaenda kuwaona wagonjwa.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.